Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah astaghfirullah, la ilaha illa Allah atubu ila Allah. Wallahi ma khalaqani ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Wa ya sayyid aluqala'i wa ya khayra alwara, ya man ataita ila alhayati mubashshira wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiya wa tala'ta bil aqwani badalan nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ndugu zangu, leo tunataka kuzungumziana tukio kubwa sana ambalo tokeo lilitokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi wetu kama huu na siku zinaofanana kama siku zetu hizi. Tokeo hili ndo limefanya mpaka leo sisi tukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na lau Waislamu wangeshindwa katika tokeo hilo, leo kitu kinachoitwa dini, kitu kinachoitwa Muhammad ibn Abdullah kungekuwa hakuna tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa katika mji wa Makka miaka 13 anatangaza kazi ya dini. Hajawahi kugombana na mtu yoyote, na alikuwa akipigwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini hajawahi kupigana na mtu yoyote. Hajawahi kurusha teke wala ngumi wala panga. Sayyidina Muhammad tumsalieni, hakurudisha ngumi wala teke wala panga. Si yeye peke yake, bali Mtume alikuwa akidhalilishwa yeye pamoja na masahaba wake. Lakini Mtume alikuwa anatuonesha arwaul amthila, mfano uliokuwa mzuri katika maisha mwanadamu vipi anatakiwa aishi. Baadhi ya watu wakazungumza maneno mabaya na ya kipuuzi, wakasema intashara alislam bihaddi saifi, Uislamu ati umeenea kwa panga. Watu walikuwa wanapigwa mapanga wanauawa, ati ndo akaingia katika Uislamu. Hii ni kashfa ambayo haikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali watu waliingia katika Uislamu bidawa, kwa kulinganiwa. Hakuna mtu ambaye aloshikiwa panga hata mmoja akaambiwa udkhul fil Islam, ingia ndani ya Uislamu. Wa makarimu akhlaq, Uislamu watu walikuwa kaingia ndani ya Uislamu makarimul akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtu akawa mwenyewe anajishuku na anaathirika, anaingia ndani ya Uislamu. Lakini kuhusu panga ni uongo. Panga baada ya Uislamu kuumeenea, watu wote wengi wao washasema la ilaha illa Allah, lakini kuna wale mashetani wale wanataka kuharibu katika nyoyo za watu la ilaha illa Allah na kutaka kuitia kasoro Qur'ani. Ndiyo kitabu cha Allah kikalindwa na panga, kwa sababu watu walikuwa wakidhulumiwa na Qur'ani yao, wakiwapiga ndo udhina lilladhina, wamepewa idhni wale ambao walikuwa wamedhulumiwa wapigane kwa sababu ya wao wamedhulumiwa.
Lakini miaka yote Mtume hakupiga mtu wala hakurudisha, mpaka ikafika hatua Mtume akakabwa. Akatokea mmoja katika masahaba akamwambia, ataktuluna rajulan bi an yaqula rabbi Allah, mnampiga mtu kwa sababu kasema Mola wake ni Allah. Tumsalini Mtume. Bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli inda al-Kaaba, mara moja Mtume alitoka akaenda kusali katika al-Kaaba mbele pale. Idh hunalika sab'atu nafarin, basi kulikuwa kuna kikundi cha watu saba wamekaa kwenye Al-Kaaba wanamwangalia Mtume anataka kusali. Faqal, wakasema ayyukum yadhhabu ila juzuri salabani fulan, nani katika watu saba atakatoka akaende akachinje ngamia au achukue matumbo ya ngamia, fayadhahu ala raqabati Muhammad idha huwa sajidun, kisha ile damu zinaotoka na matumbo na uchafu na kinyesi na machango ekeni katika shingo ya Mtume wakati amesujudu. Walikuwa wanampiga calculation vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fambaatha ashqa alqaum, mmoja katika muovu wao, ashqa alqaum, yule muovu wao katika wale watu saba alikuwa anaitwa wahuwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, alikuwa anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akasema ana mimi nitafanya hii kazi. Huyu sasa anajifanya na imani sana, mimi nitaifanya hii kazi. Basi akaenda akachukua yale matumbo machafu na machango. Falamma sajada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume tu pale alipokuwa amesujudu. Isma wasmani, hadithi hii inaeleza Abdullah ibn Mas'ud anasema wakati Mtume tu amesujudu sallallahu alayhi wasallam, wadaa salal juzuri ala raqabatihi, wakachukua yale matumbo wakawa wanamfanyia wakamwekea kwenye kichwa mpaka shingo Mtume Muhammad. Qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anasema wa ana andhuru, na mimi naona kile kinachofanyika kwa Mtume, lau kanat li manaa, lakini sina uwezo wa kwenda kumsaidia. Yani masahaba alikuwa anamuona Mtume anadhalilishwa, anapigwa, lakini hakuna mtu ambaye ana uwezo kusimama, sio kuweza kurudisha. Hawajapewa idhni na Mtume Muhammad ya kupigana, hawajapewa. Wao wamepewa idhni ya kutangaza da'wa, si kupiganisha watu wala si ku revenge. Mchafu wote amewekewa. Anasema fantalaqa muntaliqun ila Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja katika sisi masahaba akaona hii sio fair kabisa, akatoka mtokaji kenda kwa mtoto wa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa na msichana wake alikuwa anaitwa Fatima. Mtume watoto wake wa kiume wote walikufa hali ya kuwa wadogo. Sasa huyu Fatima ndio akaenda kumpa taarifa, babako kafanyiwa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, Fatima katika Al-Kaaba, na hivi ninavyokuambia Fatima, babako amesujudu hawezi kuinuka. Fajaat Fatima, akaja na hasira, akawaona wale jamaa wanacheka. Alivyokuja farafaat dhalika al-adha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaondosha yale uchafu katika shingo ya babake Mtume Muhammad. Na huku analia, Mtume anainua kichwa chake, anamwona mtoto wake Fatima, akalia akamwambia, ya ibnati, ewe msichana wangu, anti ummi baada ummi, wewe ndo mama yangu baada mama yangu. Angalia wanavyonifanya hawa. Na wewe taamal, mtu anafanywa mambo hayo lakini hajatoka hata siku moja na kisu akaenda kupigana. Kisha pima na wewe jazba yako katika dini. Watu wangapi kwa hasira zako umewafukuza ndani ya Uislamu? Watu wangapi wameacha Uislamu kwa sababu yako? Watu wangapi umewavunja moyo wakatoka ndani ya dini? Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatahu, Mtume alipomaliza sala yake, walqaumu yatadhahakuna, wale jamaa kwa pembeni wanacheka, wanacheka kicheko chao, wanasema wayamiluna ba'dhum ala ba'dhin, kisha wanaegemea na wao kwa wao, wanapiga na makofi. Umeona tulivyomfanya leo. Min shiddati dhihak, kile kicheko chao kilikuwa kikubwa, lima amilu, kwa yale walomfanyia Mtume Muhammad. Yani wakacheka, angalia hata binti yake ndio ameja kumtoa, lima adhau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali, Mtume kawaudhi na nini mpaka wakamfanyia mambo yale?
Kwa kitendo kile Mtume hajavumilia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainua mikono yake pale pale katika Al-Kaaba na wao wanamuona, wakasema Allahumma alaika biquraish, Allahumma alaika biquraish, ya Rabbi, hao walivyonifanya na wewe usiwaache hivi hivi ya Rabbi. Akasema mara mbili. Kisha akasema Allahumma alaika bilwalid ibn Utba, ya Rabbi fulani yule Walidi akawa anaonyesha kidole, ya Rabbi alivyonifanya na mimi ya Rabbi nakuomba mfanye. Wale jamaa wakashtuka, wanamuona Mtume anawapointi kwa vidole. Kisha Allahumma alaika bi Abi Jahl ibn Hisham, ya Rabbi yuko mwingine pale anaitwa Abi Jahl, na ya Rabbi muonyeshe kama hivi alivyonifanyia. Leo tutazungumzia vita vya Badri. Hapa ndipo ulipoanzia mwanzo na vituko vya vita vya Badri walipomkasirisha Mtume. Anasema ya Rabbi alaika bi Utba ibn Mu'ayt, juu yako kwa huyu Utba ibn Mu'ayt ananiwekea mimi matumbo ya ngamia, uchafu, ananiona mimi si mtu. Wajaala yuaddidu ulaika nafar, Mtume akaanza kuonyesha vidole wote waliokuwa wako katika kile kikao walomfanyia mambo yale. Fakafu ani dhihak, walivyoona vile wakaacha kucheka. Wakanu, na walikuwa wakijua anna duaa bidhalika albaladi mustajabun, kuwa dua inaombwa katika mji wa Maka, tena katika Alkaaba, moja kwa moja dua ile inajibiwa. Wakaacha kucheka, lakini wote wakajua watakutana na kisa na kisanga. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake anasema falaqad raaitu ulaika an-nafar, wale walomfanyia Mtume kumwekea uchafu kishingoni mwake niliwaona kwa macho yangu, alladhina samma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambao Mtume amewataja, nimewaona mmoja baada mmoja katika vita vya Badri alikufa kwa kudhalilika. Hapa bado sijaanza kuzungumza mambo ya Badri, lakini nitayazungumza muda si mchache. Dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikajibiwa, lakini ikachukua muda, ika take time kidogo. Anasema nimewaona wote jamian wamekufa katika vita vya Badri, tena kwa kudhalilika. Wakutila Abu Jahl ibn Abi Hisham, na huyo Abu Jahl ndo akafa kifo kibaya. Vita vya Badri inaitwa Ghazwatu Badrul Kubra. Katika dini kuna kitu kinaitwa saraya, kisha kunaita ghazwa. Saraya ni vile vita Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatuma masahaba nendeni bila yeye mwenyewe kwenda. Lakini ghazwa ni vile vita ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshiriki kwa nafsi yake. Sasa vita vikubwa sana, kuna Ghazwatul Badri al-Kubra, Sughra, kuna Ghazwatul Uhud, kuna Hunain. Hivi viko vimetajwa na tutavizungumza kwa uchache Allah akitupa umri insha Allah. Kwa nini visimame vita vya Badri? Watu katika mji wa Makka walikuwa matajiri sana masahaba, lakini hawa kina Abu Jahal, wakati Mtume anahama, anafanya hijra, anagura kutoka katika mji wa Makka, walizuia nyumba zao zote, wakachukua mali zao zote, wakachukua kila walichokuwa wamemiliki katika mashamba. Mtume na masahaba wakaanza kwanza one more, wakaanza chini kabisa, mali zao zote zimechukuliwa na hao mabwana. Sasa Mtume siku moja akasikia kuna msafara unatoka katika mji wa Makka unaelekea Suria, Sham. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatoka tu na kikoi na fulana na msuwaki, akasema jamani, mali zetu hizo, twendeni tukazifate mali zetu, na watu wachache. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuridu an yudhifa Quraishan iqtisadiyan. Mtume akasema na mimi nataka niwadhoofishe hawa kiuchumi, kama mali zetu walivyovichukua na sisi wacha tuchukue mali zao. Yani backbone tunasema ile nini yao irudi, financial yao yote iharibike. Basi qumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia simameni maswahaba, akawachukua maswahaba walikuwa kama 300 hivi. Wengine wanasema 319, wengine wanasema 313. Haraka haraka hawajatangaziwa watu vita, na wengi waliotoka ni katika al-Ansar, ni watu wa mji wa pale, watu wa Madina, al-Khazraj wal-Aus, hao ndio waliokuwa wametoka, ambao walomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na masahaba.
Na farasi wawili. Angalia kwa Mtume hajatoka kwa ajili ya vita, katoka na farasi wawili na vipando vya kawaida, ngamia kubeba beba vitu 70. Tena ngamia huyo alikuwa mmoja amemilikiwa na Zubair ibn al-Awwam na Miqdad, ndo akatoka farasi hao wawili. Wakafika mpaka katika sehemu kunaitwa Badri. Mtume akamwambia Zaid ibn al-Harith, wewe Zaid na Said ibn Zaid, nendeni kachunguzeni, kaangalieni hawa msafara wao uko wapi, kisha mje kutupa taarifa, twende tukachukue vitu vyetu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka information. Basi wale jamaa wakenda, lakini bahati mbaya walipofika, kama leo msafara umepita usiku wake, ikawa jamaa wamefaulu, wamekwenda, ikawa tayari wametoka katika mji wa Makka, tayari washafika Shamu, wamepishana tu dakika chache. Naomba msikilize vizuri sana, hakuna muda wa kuwarudia tena haya maneno, kwa sababu ni maneno muda na huu ndo wakati wake, haturudii tena. Ukiwa umekosa, umekosa wewe mwenyewe, hasara kwako, si kwangu mimi. Kwa hiyo wewe jifanye bize na haraka, nenda utakapokwenda. Hiki ndo Uislamu mzima ulisimama hapa leo. Hapa Mtume yuko katika saumu, lakini anakutana nayo haya. Wewe unacheza pati gani kuufanyia huu Uislamu? Uislamu umeutolea nini katika maisha yako? Kama Mtume anapigania wewe uwe na imani, wewe Uislamu umeufanyia nini? Kaa, cheka, lala, usiamke tahajjud, usiamke kiamu laili, kula. Kama unaweza kufunga usifunge, lakini utaona siku ya kiyama ukisimamishwa mbele ya Allah ndio utajua ama nilikuwa nisema mimi nafanya mchezo ama nilikuwa nazungumza true. Msafara ukapita, Mtume akawaagiza tena, akawaambia subirini, huu msafara utarudi, hauna njia ya kupita isipokuwa njia hii hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasubiri kwa baadhi ya siku, msafara ule ukarudi. Huyu bwana akachorewa ramani. Alikuwa akiongoza msafara alikuwa anaitwa Abu Sufyan ibn al-Harb. Abu Sufyan akaambiwa, sikiliza, umewekewa kamini, Muhammad amekutega na mali zote za Makuraishi ndo zilikuwa ziko hapo. Akaambiwa Muhammad amekutega, badilisha njia, kama utarudi kupita kwenye njia hiyo umeumia wewe. Pale pale Abu Sufiani akamtuma bwana mmoja anaitwa Dhamdham ibn Amr, akamwambia toka haraka sana, nenda kwa Makuraish. Yule Dhamdham akamwambia tumevamiwa. Dhamdham naye alikuwa ni mtu kweli anapenda kupeleka habari, akachana nguo zake, jambo la kwanza akazichana zote, na akachukua upanga akamchana farasi wake, kumaanisha kwenda kuambia watu wa Maka tushavamiwa, mali zenu zinachukuliwa, ili watu wa Maka watoke waje kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume katoka, kana ma'a qillati min ashabihi adadun qalil, na masahaba wachache tu 313. Basi Tamtam akatoka akafika mpaka kwa watu wa Makka, akajiangusha chini, akaanza kugaragara, anasema adhirikuni, jamani njoni, mali zimechukuliwa, mali zinakwenda, Muhammad katuvamia. Pale pale Abu Jahlin akakusanya watu 1000. Watu wangapi? 1000. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Akakusanya watu 1000. Allah anasema hakika sisi tulikunusuruni katika Badri na nyinyi mlikuwa adhilla, yani dhuafa, qalilul adad, idadi yenu ndogo. Lam yakun farisun yawmaidhin illa Miqdad wa Zubair wal Fursan, hakuna mtu mwenye farasi isipokuwa watu wawili. Naomba hapa msikilize. Wakana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa wanampanda mnyama mmoja watu watatu. Farasi mmoja anapandwa na watu wangapi? Ili waweze kufika safari yao. Yaqub ma athnaini ala farasin, anasema Ibn Mas'ud wa Abi Lubaba. Ibn Mas'ud na Abi Lubaba na mtume wao walikuwa wanapanda kwa zamu. Faqala Ibn Mas'ud, ilipofika zamu ya Ibn Mas'ud amekaa juu, akamwambia bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ewe Mtume, lau tarkub wa nahnu namshi Lau wewe ndo upande, sisi wewe bwana mkubwa, wewe mtu mkubwa ungepanda huyu farasi, wewe mtume bwana, sisi tukatembea kwa miguu. Anasema maneno hayo nani? Abdullah ibn Mas'ud anaambia Rasulullah, panda wewe, sisi bado vijana tuna nguvu, tutatembea kwa miguu. Qala, Mtume akamwambia pale pale, antuma ya aqwa minni, ma antuma bi aqwa minni. Sikilizeni nikwambieni, mimi ndo nafaa kutembea kwa miguu kwa sababu mimi nina nguvu kuliko nyinyi. Na Mtume alikuwa na nguvu za wanaume 40 katika lile jambo tu. Nguvu zake alikuwa anaweza kupiga watu zaidi ya 100 peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hajawahi kupiga mtu, na Mtume hajawahi kuua katika maisha yake, hajawahi kumuua mtu. Angalia, alikuwa akichunga nguvu zake. Hapa inaonyesha mwanadamu unapokuwa na chochote pawa, basi jaribu kuichunga, kuitumia vizuri. Walastu biaghna, na mimi sio kwa nimetosheka. La pili anawaambia sijatosheka na thawabu, na mimi nataka nipate thawabu za kutembea miguu, ajiri minkuma, nataka nipate thawabu nyingi kuliko nyinyi masahaba wangu. Bado mtume, lakini anataraji apate thawabu. We mwezi wa Ramadhani kwa nini unalala usiku? We mwezi wa Ramadhani kwa nini huleti istighfar? We mwezi wa Ramadhani kwa nini qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Mtume akaambia twendeni kawaida. Mtume akatembea. Basi jamaa wakatoka na watu 1000. Wa kharaja almushrikuna fi mi'ati farisin, na wakatoka na farasi 200. Mtume katoka na farasi wangapi? Wawili. Asante, kumbe mupo. Mwenyezi Mungu akubarikini. Farasi wawili kwa farasi 200. Wapi na wapi? Na mtaelewa hii dini sio ya mtu. Wewe kama hutaki kuhudumikia dini, Mwenyezi Mungu hana haja na wewe, wala hakutaki. Atawaleta watu huko walokuwa kivaa rubega, walokuwa hawajui hata kujisafisha, atawaingiza ndani ya dini na wataitumikia hii dini. Wewe tujisifu, mimi babu yangu wa babu yangu, sote sisi asili yetu Waislamu. Umeufanyia nini Uislamu? Si hoja kwa asili yako wewe ni Muislamu, nini umeutendea Uislamu? Na hapa ndipo maafa alipopatikana, kwa sababu asili ya majaddi zetu ni Waislamu na sisi tukalala. Leo angalieni hali ya Uislamu. Hatuna uchungu na Uislamu, hatuna hurma na Uislamu. Unamkuta kijana wa Kiislamu mwanzo wakati wa kufuturu anafuturu na sigara, tena mbele za watu, haoni tabu. Hurma ya Uislamu. Wakati Mtume kasema mtu akifuturu anza kufuturu na tende, akikosa tende atumie maji, anaanza na sigireti. Haya, niambie huyu aambiwe aende na Mtume, kweli atakubali huyu? Ndio atakwambia tu babu yangu wa babu yangu wa babu yangu. Ya Allah, uchungu na uchungu hauji mpaka msikie hizi habari za masahaba walivyokuwa wanaonyesha taa yao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walmuslimuna fi 309 rajula, 300 na watu 19, wa 813 rajulan, au watu 313. Hadha fil ami thani, huu ndo mwaka wa pili wa hijra. Fi Ramadhanin, tena katika mwezi wa Ramadhani kama huu Mtume anakutana na zahma kama hii. Nimetumia dakika 23, lakini sisemi dakika ngapi zimebakia. Hapa tunapimana imani leo. Kama masahaba walisimama katika mwezi wa Ramadhani katika hali hiyo, sisi tuko katika msikitini na mukayaf, haya mafeni yanafanya kazi bank pamoja na ma-IC, bado nyoyo zetu zina wasiwasi. Sikiliza sasa, hawa ndo wanaume wa kweli, walikuwa wapole, si wagomvi. Sisi ubabe wetu nyumbani tu, lakini katika dini ubabe wetu tunatakiwa tuonyeshe katika kuacha maasi. Huyo ndo mwanaume mzuri. Tuonyeshe nguvu zetu katika kuacha haramu. Huyo ndo mwanaume anaoitwa rijalun, ni mwanaume kweli. Basi Abu Jahalin pale pale alipotoka na watu, Abu Sufiani naye akatokea. Mtume kishakimbiwa huko, Mtume akasema la ilaha illa Allah, mali nishakosa mara mbili. Yani Mtume akawa kakosa hii mara ya pili alivyoenda kuweka ambushi, watu washaondoka, washafika na mali zao. Mtume anajitayarisha kurudi Madina, na Abu Sufiani naye anafika katika mji wa Maka.
Akawaambia, irji'u laqad kafakumullah. Sasa watu wa Maka, rudini bwana, mali zenu zimesalimika, kila kitu kiko hapa, Muhammad tumempiga chenga. Sikiliza maneno ya Abu Jahal. Abu Jahal akasema, lan narji, haturudi hata narida Badran, mpaka tufike katika Badri. Si tumeamua kutoka, hamuna mtu kurudi nyuma. Kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Umayya ibn Khalaf, yeye aligoma kutoka katika njia. Abu Jahal akatoka na udi na chetezo, akaanza kumfukiza udi, akamwambia, mwanaume mzima hutaki kwenda vitani, basi wewe na mke na wasichana wako huna tofauti. Yule bwana akachomwa upanga pale pale, sema mimi tutaona mimi na wewe nani ataua watu wengi. Akaondoka, akatiwa hamasa na Abu Jahal. Sasa anasema haturudi katika miji yetu hata narida Badran, mpaka tufike katika Badrin. Na Badr ni kisima. Kisima hiki kilichimbwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Badr ibn al-Harith, kikapewa jina la yule yule Badr, ndio maana panaitwa Badr. Na wanasema maji yake yalikuwa ni tamu sana, daraja ya mwisho. Hata ukiwa unatokea mwezi, ule mwezi ulikuwa unaonekana ndani ya kisima jinsi maji yalivyokuwa safi, ndio inaitwa Badrun, twala al-Badrun. Basi akasema wallahi, Abu Jahal anasema naapa kwa Mwenyezi Mungu, lan nauda ila buyutina, haturudi majumbani kwetu, hata narida Badran, mpaka tufike Badri. Tukafanya nini? Sikiliza anachokisema Abu Jahal, anasema cha kwanza, fanut'imu ta'ama, tule chakula. Hii ni picnic yetu, tumetoka hapa tumeenda Nungu Ikendwa, sijui tumeenda Silva wapi, hapa leo tunakula chakula cha kutosha, maana ilikuwa karibu na sehemu ya maji huko, lazima tukastarehe. Jambo la kwanza, wanashribul khumura, kisha tunywe pombe mpaka tuanguke, yani tunywe pombe mpaka tutembee kwa vichwa vyetu. Kisha anasema watughnia alaina, na tuimbiwe na wanawake wazuri watuchezee mbele yetu, ndo roho zetu zitaridhika. Wataarifu minna alarab, na hao Waarabu wa Madina wajue Waarabu wa Maka ni wanaume kweli kweli, wasijaribu tena kuchukua mali zetu. Kisha akasema nanharu juzur, na tuchinje nyama siku hii, sisi tutachinja nyama tu. Haya ndiyo maneno alosema Abu Jahali. Nauliza swali ndugu zangu Waislamu, tumetumia dakika 27. Je, tuendelee kisa hiki tukimalize au tukiwache hapa? Asante. Kisa ni kirefu na tunataka tukigawanye mara mbili muda huu, kisha na baadaye tukimalizie moja kwa moja. Pale pale wanaume wakatoka na ngoma, wakatoka na wanawake, wakatoka na vyakula, wakatoka na waimbaji. Inapigwa ngoma ya maana kweli kweli. Lile beni unavyosikia linapigwa ndio likawa linapigwa. Mtume yuko huko akaanza kusikia ngoma watu wanapiga na turumbeta lile mnalijua lile, ikapigwa. Mtume akauliza nini? Sahaba mmoja akaambia Mtume, umekanyaga, umeyakanyaga. Wanaume wanakuja huko. Mtume hakushtuka, lakini sasa akawa na shaka, vipi, mbona mali tumezikosa, hawa wanakuja kufanya nini? Sikiliza, madha nafalu ya Rasulallah, wakamwambia ewe Mtume, nini tufanye? Hawa wako wengi kweli kweli, wanakuja nchi nzima ya Rasulallah, madha nafal? Mtume akamwambia hapa harudi mtu. Kumbukeni Mtume katoka na kijisu kidogo na mswaki, lakini leo Mtume anasema hapa harudi mtu. Falamma taraat alfi'atani, Mtume alipoona sasa kundi linaingia, shetani alladhi yuwaswisu, sasa kaanza kutiwa katika hii Badri. Alikuweko mpaka bwana Ibilisi mwenyewe kavaa vazi la bwana Adamu, alikuwa anaitwa Suraka. Ibilisi kashuka mwenyewe, kapiga kilemba kikubwa kama tairi ya gari, Sheikh, kavaa na mkoti, akaja pale na yeye anataka kushiriki kumaliza dini ya Uislamu. Yani hapa ilikuwa mtume akipigwa manake leo tusingekuwa hatuna kusema la ilaha illa Allah. Falamma dana almushrikuna, washirikina walipofika karibu, bata nabiyu sallallahu alaihi wasallam tilka laila, Mtume akawaona masahaba wamechoka ile mbaya, sura zimepiga vumbi. Akiwaangalia nyoyo zingepimwa zilikuwa zinatamani kutoka. Hebu chukua picha, nyinyi mko 300, kuna watu wanakuja 1000, panakalika hapo?
Amehilali upo hapakaliki. Sikilizeni, hapakaliki kabisa. Na sisi imani zetu tuliokuwa hapa msikitini, lao tungekuwa wakati huo nani angekaa? Nyoshe mkono tu. Ndio siku moja kuna mtu mmoja anasema, Sheikh Mohamed, mimi natamani bora angezaliwa wakati wa masahaba. Nikamwambia usitamani kuzaliwa wakati wa masahaba, wewe pengine ndio ungekuwa mnafiki mkubwa wewe ungezaliwa zama hizo. Zama zetu nanga zinapaa. Wakati wa masahaba mambo ndo kama hayo, 300 kwa 1000. Mtume alichokifanya, sikiliza, na hapa kuna somo kubwa wazee wangu na vijana wenzangu, chukueni. Mtume alichokifanya, akasimama usiku ule hakulala. Na wewe ukiwa na tabu yoyote, shida yoyote, usiseme nalala napunguza stresi. Fanya if'al kama fa'ala sayyiduna Muhammad, fanya kama alivyofanya Mtume. Madha faala rasul, nini Mtume alifanya? Historia inasema daiyan, alikesha usiku mzima, ni mwenye kumuomba, yad'u rabba, analia na Allah subhana, ya Rabb, nimewaleta hawa watu, sisi hatukukusudia vita ya Rasulullah, ya Allah. Leo mambo anamsemeza Allah kana kwamba anamuona. Kisha akamwambia hatifan billahi jalla jalalu wa huwa yaqul, akawa anamnadia Mola wake huku akisema, Allahumma, ewe Mola wangu, anjiz li ma wa'adtani, nakuomba nitekelezee leo kile ulichoniahidi. Unakumbuka siku nilivyowekewa matumbo ngamia, nikaomba dua, ya Rabbi fulani na fulani mwangamize, naomba ile dua yangu leo ya Rabbi niitikie. Maji yamekuwa ya shingo. Allahumma intahliku hadhihi al-asaba la ta'budu fil ardi hatta. Anainua mikono anasema, ya Rabbi, leo hichi kikundi cha watu 300 ukiwaangamiza, ukisema wauawe wote hawa, hutoabudiwa tena katika ardhi. Fikiria mpaka Allah anamsihi Mtume, anamsihi Allah subhana jalla wa, anaambia hii asaba ukiiwacha, tukipigwa sisi nyanga nyanga ndara ndara, hakuna tena mtu atakayosema la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, unanisikia? Sahaba amekaa pembeni, wakaamka wanamuona Mtume wakaanza kulia. Kisha akamwambia, anasema maneno yale kwa uchungu. Mtume alikuwa anapenda kuvaa kishali, kilemba kuweka kwenye bega yake, hata sakata ridaahu an katifaihi, mpaka kile kilemba kwa uchungu wa kuomba dua kikaanguka kwenye mabega yake, kikagusa mchanga. Tumsalini Mtume Muhammad. Sakata ridaahu an katifaihi, kikaanguka kilemba chake katika mabega yake mawili. Fajaa Abu Bakrin, Sayyidina Abu Bakari akaja mbio sana, radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Faaada ridaahu alaihi, pale pale akakiokota kile kilemba akamrudishia Bwana Mtume Muhammad. Kisha akamwambia ya Rasulullah, yeye analia, anamwambia ya Rasulullah, kafaka munashidatika rabbak, inatosha Mtume, ushamlilia sana usiku mzima hujalala, yatosha, usituogopee sisi, tosha ya Rasulullah, kafaka minna fa inna rabbaka sayujizu laka ma wa'adaka, usijali, Allah atakufanyia kile alichokuahidi. Anamplizi Mtume. Fikiria uchungu wake umma. Mtume anafikiria leo na waangamiza hawa watu walionipa vitu vyao na maisha yao, leo nimewaleta katika kizaazaa, nimewaahidi kuna kheri, hii ndo kheri. Ya Rabbi, ninakuomba. Abu Bakar anambia usilia Rasulullah, Allah kisha kusikia. Ya Rasulullah, pole, cool down ya habibi, ya Rasulullah. Leo sisi tunapopigania dini kweli, kuna mtu pembeni anatokea kutupa nguvu. Aktharia ni watu wa kutuvunja nguvu, aktharia ni watu wa kutuvunja nguvu, sio kutupa moyo. Lakini angalia sahaba, tabia zao, walikuwa wanampa nguvu Mtume Muhammad. Na hii sisi ndio leo inatakikana katika mujitamaa yetu, tupeane nguvu katika dini, sio tuvunjane nguvu katika dini. Pale pale Mola anatuambia ndani ya Qur'ani, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, litashindwa kundi na hawa watarudi nyuma. Bali saatu maw'iduhum was-saatu adha wa amar. Pale pale Mtume sasa alipomaliza kuomba dua, akaona sikia ngoma zinapigwa pim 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 pim. Ibilisi anaingia ndani ya nyoyo, watu wanatetemeka.
Ngoma ikisikia na sauti za wanawake zinandirima, kwa nyimbo zinapigwa, vigelegele vyote. Sahaba wakawa wanatizamana pale pale, Mtume akawakusanya maswahaba yake 300. Istashara nabiyu ashabahu, Mtume akaambia njooni, tubakieni au tuondokeni, lakini jueni tukiondoka hao hawakubali, watatufata mpaka akridarina, mpaka vyumbani kwetu. Angalia, Mtume anataka ushauri. We binadamu utaki ushauri, we nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazidiwa, anataka nini? Wewe unataka ushauri? Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhibu man istakhara, harudi pweke mtu afanye alofanya istikhara, alosali istikhara. Kisha wama nadima man istashara, na hajuti mtu ambaye aloshauri ndugu zake. Najua ukishauri mtu hata kama utafeli, lakini hawatakulaumu kwa sababu umewashauri. Mtume akawakusanya masahaba akamwambia, njooni, mnaonaje hili jambo lishakuwa zito, hawa jamaa hatujui idadi yao kwa ngapi. Faqala Abu Bakar, faqala wa ahsan. Abu Bakar akasimama akazungumza kumpa moyo Mtume, lakini alizungumza maneno mazuri, sina muda wa kuwataja. Waqama Umar, Sayyidina Umar akasimama, faqala wa ahsan, akasema maneno mazuri, kisha akakaa chini. Siwezi kusema maneno aliyosema Sayyidina Umar, lakini kumbukeni katika hii, mnakumbuka nilivyokuwa naanza darsa nilisema wengi waliokuwa wamekwenda vitani ni watu wa wapi? Wa Madina. Na kina Umar si watu wa Madina, ni watu wa wapi? Wa Makka. Kwa hiyo Umar wataunga mkono tu, Mtume bado hajawasikia watu wa Madina. Abu Bakar kasema, Umar kasema, thumma qama al-Miqdad ibn Amr, kisha akasimama bwana mmoja wa Kimakka pia alikuwa anaitwa Miqdad ibn Amr. Faqala ya Rasulullah, akamwambia sikiliza ewe Mtume, imdha lima araka Allah fa nahnu ma'aka, nenda kwa kile ambacho Mungu alichokuonyesha, sisi tuko pamoja na wewe.
Allah.
Wallahi, na kuwa pia kwa Allah ewe Mtume, la naqulu laka, hatutosema kukwambia wewe, kama qalat banu Israila li Musa, kama wale wana Israeli walivyomwambia Musa wakati wa vita. Musa yuko peke yake na wao walimwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila, ewe Musa nenda wewe na Mola wako mkapigane, inna hahuna qaidun, tunakusubiri hapa, ukishinda sisi tunafurahia ushindi, nenda wewe na Mola wako. Inna fiha qauman jabbarina, kuna watu wanatafuna watu kwa meno yao, tutaendaje sisi? Anamwambia sisi ya Rasulullah hatutosema maneno hayo, lakini maneno yetu, walakin idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe Muhammad na Allah subhanahu wa ta'ala mkapigane, inna ma'akuma muqatilun, na sisi tuko pamoja na nyinyi tutapigana nao. Akasikia haya maneno, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khaira, Mtume akasimama akamwambia umezungumza maneno mazuri, wadaa lahu, kisha akamwombea na dua. Lakini haulai alqadatu thalatha, hawa watatu wote kanu minal muhajirin, walikuwa ni katika muhajirin, wa hum qillatun fil jeshi, na wao ni wachache katika jeshi. Mtume kuna sauti anataka kuisikia, hajaisikia. Na hapa tusogee katika ukingo wa mazungumzo yetu katika muda huu. Faqala alayhi salam, Mtume amani we juu yake akawaangalia maswahaba wengine wa Kiansari. Angalia, Mtume anataka kufanya uadilifu. Hawa ndio wametukaribisha kwenye mji wao, tusije tukafanya matatizo tukawasababishia matatizo na wao. Mtume akasema ashiru alayya ayuha nnasu, huku akiwatizama muhajirina, nipeni ishara basi yenyi watu. Yani maana yake kama kwamba hajawasikia wale muhajirina, anataka kuwasikia nani? Answari. Wa innama yuridu al-ansar, anawakusudia Ansari. Faqala Sa'd ibn Mu'adh, Sa'd ndo alikuwa bwana wa Ansari wote, ibn Mu'adh. Wa hadha Sa'd, huyu Sa'd ibn Mu'adh alikuwa ni bwana mkubwa. Subiri nikueleze alivyokufa Sa'd. Wa hadha Sa'd ibn Mu'adh inda mautihi, wakati wa kifo chake Sa'd ibn Mu'adh, ihtazzat arshu rahman, ilitetemeka arshi ya Mwenyezi Mungu. Huyu bwana ambaye Anataka kusema arshi ya Allah ilitikisika siku alokufa bwana kama huyu.
Sallu ala nabi.
Kisha baadaye wakati arshi ya Allah imetikisika, Mtume anasema limauti Saadin, kwa kifo cha Saadi. Mtume kajuaje? Malaika wamemletea habari. Wakati wamemchukua Saadi wamembeba, khaffat janazatuha, lile jeneza lake likawa jepesi kama hamna mtu. Sahaba akashangaa, wallahi ma nahmilu janazatan akhaffa minha. Wakamwambia ya Rasulullah, hatujabeba jeneza jepesi kama hili ya siku ya leo. Wa kaifa la takunu kadhalika? Mtume akamwambia kwa nini jeneza lisiwe jepesi? Kuna sababu. Sababu gani? Waqad hamalatuha almalaika, hili jeneza leo hamjalibeba nyinyi, malaika ndo amelibeba. Sallallahu ala nabii. Sisi jeneza letu leo linabebwa na walaunga. Huyu jeneza lake limebebwa na malaika. Hadha huwa Saad ibn Muadh, al-ardhu kulluha. Mpaka Mtume katika kumzika akaonekana anatembea taratibu. Sahaba anamuuliza nini, mbona ya Rasulullah husegei mbele? Anasema al-ardhu, ardhi yote, kulluha, yote, mamlu'atun bil malaika, imejaa malaika kuja kumsindikiza huyu bwana. Siwezi kutembea, nitawagusa mbele hapa, ndio maana unaniona natembea. Huyu bwana ndo alotoa ushauri. Sikiliza sasa. Mnacheza tu. Hii dini kulikuwa kuna watu sio nakaa na kula mishkaki tu na keki. Hawa kazi yao walikuwa wakisoma Qur'ani usiku na mchana, kazi yao walikuwa wakileta istighfari usiku na mchana, kazi yao hawana elimu walikuwa, lakini walikuwa wanaita watu katika Uislamu. Wewe na mimi lini tumelingania katika Uislamu? Kama unaniona mimi nacheza, utayajua baada ya kufa, ndugu yangu. Sisi dunia tunaihangaikia kweli, lakini dunia sisi hatujaumbiwa dunia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tulichoumbiwa kubwa ni akhera. Hatukuumba jini wala binadamu isipokuwa ni akhera. Sisi tunasafiri mashariki al-ardhi wa maghariba, leo Bangkok, kesho Dubai, kesho Thailand, kesho wapi, kwa ajili ya biashara. Lini ulisafiri hata kidogo kwa ajili ya kutangaza neno la Allah? Au ulimpa nguvu mtu ambaye anaotangaza kazi ya Mungu, bali wewe ndio mwanzo kumvunja? Anajifanyisha bwana, anajaribu. Wewe bakia hivyo, baada ya kufa ndo utajua kama alikuwa anajaribu au anajifanyisha. Hawa wamejua makusudio yao hawa. Sisi makusudio yetu tumeona dunia, tumeona hivi kupata mchele, kula chakula, kupata mwanamke mzuri, gari nzuri iko hapo, hama maisha yametimia. Haya yatimia bado, kuna maisha baada ya haya, kuna kaburi. Raudha min riyadhil janna, ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Liman ataa Allah, kwa yule ambaye atakayemtii Allah na akajua nini anafanya katika dunia. Na hufra ni mashimo, min hufari niran, mashimo ya moto. Liman asa Allah wa takabbara, kwa yule ambaye atakayemwasi Allah na akafanya majivuno. Shei dunia, dunia hii hata wewe kama umekosa, lakini jitahidi kufanya ibada. Usije ukahuzunika kwa sababu umepungukiwa. Huzunika kwa nini umekosa swala ya jamaa, hapo ndo huzuni. Nimalize mazungumzo yangu, tuna dakika 43 tulotumia. Qala Saad akasema, qala ya Rasulullah. Nitasimama kwenye haya mazungumzo ya Saad, baadaye kana lil umri baqiya tutaendelea. Qala ya Rasulullah, hapa ndipo nataka msikilize kipimo, kisha mkitoka muwapime maswahaba na sisi tukoje. Qala ya Rasulullah, akamwambia Mtume, nimekusikia. Na Omar kazungumza, na Abu Bakar kazungumza, na Qatada ibn Amr kazungumza. Mtume akasema ajal, ndiyo bwana wangu Saadi. Faqala Saad, Saadi akasema kumwambia bwana Mtume, la'allaka takhsha an takuna al-ansara tara haqqan alaiha, pengine Mtume hutaki kuingia katika vita, unatuogopea sisi Ansar tutakuwa hatukusaidii, na sisi ndo wengi hapa. Anamwambia Mtume real, alla nansuruka illa fi diyarihim. Pengine moyo wako unasema hawa Ansari watarudi kwenye nyumba zao, wataniacha mimi na watu wachache. Pengine wasiwasi wako ni huo bwana Mtume. Ndivyo sivyo? Anamuuliza Mtume. Mtume anatikisa kichwa chake.
Anamwangalia huyu ndo alowakaribisha katika mji wa Madina. Sasa anatoa judgment yake. La, huyu angetia saini no no, basi wasingepigana. Na ndo mtume alikuwa anataka kwao. Anamwona mtume anatikisa kichwa, akasema wa inni aqulu, sasa nakwambia ewe mtume, mimi sio mimi tu, anil ansari, kuhusu maanswari wote, Al-Ausi wa Khazraj. Mfano sisi ninavyotoa mbunge akaenda bungeni kwenye jimbo letu, anatuwakilisha kijiji chetu sote, au mtaa wetu, ama mkoa wetu, au wilaya yetu. Ndio mfano huyu bwana hapa, yeye ndo alikuwa msemaji wa nani? Wa Ansari wote. Naomba sikiliza, ninachokisema mimi ndo anaosema mabwana wa Ansari walikuwa hapa na walokuwa huko. Akamwambia faqta jabal man shit, mimi ninachokwambia na kauli yangu ndo ya Answari, sehemu yoyote kwenye jabali ukitaka kwenda kuvunja vunja, sisi tuko nyuma yako. Tumsaleni Mtume. Ahla kalam. Leo sisi tunahitajia maneno haya kiasi gani? Ukitaka kumuunga mtu Muhammad, basi na sisi tutamuunga huyo, kwa sababu wewe umemuunga. Na vile vile mkate yoyote, wasal habli man shi'ta, ikate kamba yoyote unayotaka kukata, wa nahnu ma'aka, na sisi tuko pamoja na wewe. Kisha akamwambia wa a'tina ma shi'ta, na sisi tutakupa chochote unachokitaka ya Rasulullah. Sema tu unataka roho zetu tukupe. Mtume anatoa machozi, anamwangalia huyu bwana, anazungumza maneno mazito. Wama akhadhta minna, kisha akamwambia sikiliza ya Rasulullah, vingi umechukua kwetu, lakini wama akhadhta minna kana ahabba ilaina mimma tarakta, ulivyovichukua ukavitumia katika njia ya Allah, sisi tunavipenda zaidi kuliko ulivyotubakishia. Yani tunapenda vyote ya Rasulullah, uvichukua uvitumie wewe. Na kuhakikishia ya Rasulullah, fa wallahi lanasiranna ma'aka, na kuwapia kwa aloumba mbingu na ardhi, tutatembea na wewe hata ukisema tuzame katika bahari, na sisi tutazama pamoja na wewe. Wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la in istaharadat lana hadha albahru, lau kama bahari utatuambia hii mbele yetu ingieni, wallahi tutaingia maaka, pamoja na wewe ya Rasulullah. Allahu akbar. Hebu angalia, innahu alhubbu alhaqiqi, haya ndiyo mapenzi ya ukweli. Kisha neno la mwisho, na ndo nafungia darsa yangu kwa muda huu, wasarra nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume alivyoambia maneno haya sasa akaonekana ametabasamu, yani maneno yamekita sehemu ambayo alikuwa anastahiki kufika. Akasema siru wa abshiru. Mtume sasa naye akaanza kutoa material ambayo walioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Anawaambia siru, tunakwenda katika vita, lakini sio kwa mnakwenda bure. Wa abshiru, na mimi nakupeni bishara ya ushindi. Fa inna Allah ta'ala, hakika Allah, qad wa'adani ihda taifataini, Allah aliniahidi vitu viwili. Msafara huu tulotoka aliniambia nitaupata, kama sitopata msafara nitapata silaha za watu, na silaha zilikuwa bora kwa wakati ule unahitajia. Wallahi laka anni anzuru ila masari'ul qaum, kisha Mtume anawaambia mnawaona walokuja, kana kwamba nawaona. Akaanza kuonyesha Abu Jahli atakufa hapa, Umayya atakufa hapa, mwingine atakufa hapa. Mtume akawa anaonyesha zile sehemu. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa hapo akawa anatayarisha jeshi lake vipi liingie katika uwanja. Haya yatakuwa mazungumzo inshallah katika darasa inayokuja, in kana lilumri baqiya, ikiwa umri upo. Ahibati fillah, kutoa angalizi, tunazungumza habari hizi si kushajihisha watu waende wakapigane, au pengine umemuona sasa mtu kaanza umpige na nini. Hapana, tumezungumza haya upigane wewe na nafsi yako katika maasi. Mtume aliwaambia tumetoka katika jihadi ndogo, jihadi hii ambayo alikuwa ametoka, sasa hivi tunakwenda katika jihadi kubwa. Sahaba wakamuuliza, wama jihadul akbar ya Rasulullah, ipi jihadi iliyokuwa kubwa kuliko jihadi zote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jihadun nafs, jihadi ya nafsi.
Huwezi kwenda katika jihadi ndogo kama mtu na mambo ya ajabu. Piganie na nini? Nafsi yako. Acha mambo mabaya, sali usiku, waongoze watu katika njia sawa, eneza amani na upendo katika jamii unayoishi. Utakuwa umefanya jambo kubwa kama alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo za hao mabwana alizipata si kwa nguvu wala ubabe, bali Mtume aliwaonyesha utu na ubinadamu, na wao wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi natumai katika muda huu wazee wangu na vijana wenzangu mumenielewa kuliko ambavyo mimi ninavyofikiria. Naamini tutatoka hapa kila mmoja kama na mtu amegombana naye atamsamehe. Tusemeni tumewasamehe. Mbona tusemi? Basi wacha nimalize kwa kisa kimoja, lakini ninaomba watu wasicheke. Yuko bwana mmoja alikuwa anaenda haji. Sasa kuna mwenziwe kidogo wamegombana, wamefanya utesi, wameteta. Yule bwana alikuwa anataka kwenda haji akaenda kumuomba msamaha yule ambaye alikuwa amegombana naye. Dakika moja tu. Akamwambia, bwana, nimekuja nataka kwenda hija, nisamehe. Yule bwana akamwambia, sikusamehe mpaka chini ya mkunazi. Akamwambia, naenda hija itakubaliwa? Anaambia, sikusamehe mpaka kwenye mkunazi. Basi yule mzee akatoka akaenda kwa shekhe mmoja, akamwambia, shehe, naomba tutoke ukatufanyie suluhu baina ya mimi na yule bwana. Kweli wakenda wakakutanishwa. Walipokutanishwa, shekhe akamwambia, mwenzio anaenda hija, anataka umsamehe na wewe akusamehe. Shekhe kila akisema, jamaa anasema mpaka chini ya mkunazi. Basi maneno yalivyokuwa mengi, yule bwana akamwambia shehe, isiwe tabu, huyu bwana mimi namsamehe kwa sharti, namsamehe kipindi hichi uko hija, hiji atufu, lakini siku akitia mguu wake ugomvi pale pale kama kawaida hapa. Yani namsamehe kwa kipindi cha hija ili ibada yake ikubaliwe, lakini siku akitoka kurudi haji, mimi na yeye tunaanzisha farangati mapema. Msamaha huu haufai. Msamaha ukimsamehe mtu basi unamsamehe nini? Moja kwa moja. Na huu mwezi wa Ramadhani kuna watu hawasamehewi kwa sababu wao hawajasamehe wenzao. Na watu ndio mwezi huu anaachwa huru na moto. Lakini ukiwa wewe hujamsamehe mtu ndani ya nafsi yako, jua mzee wangu na wewe husamehewi. Kuna mwingine anasema wewe hujui tumefanya makubwa, na wewe kwani makubwa mangapi? Ala tuhibbu an yaghfira Allahu lakum, hamtamani na nyinyi Allah kusameheni? Sameh, moyo wako utapunguza uzito mkubwa sana. Ni neno zito kwa sababu sote tumeudhiwa hapa, mambo makubwa makubwa, lakini msamaha wa Allah ni mkubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Siku ya Kiyama utapitishwa kwenye jumba kubwa, utaambiwa hii nyumba hii ingekuwa yako hii. Anaulizwa kwa nini? Anasema lau Allah atakwambia malaika wake, lau ungemsamehe fulani, atasema ya Rabbi, nimemsamehe, nipewe hii nyumba. Basi natumai inshallah mtakuwa mmenifahamu. Tunamwomba Allah atujalie imani, atujalie mapenzi, atupe imani kama za masahaba kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama fil hali wal mali innaka samiud du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.